Ni Kakwale TV.
Twende ufike ziwani. Unapofika ziwani, saa nyingine mtoto ameshasogea, inabidi unazaa hapo hapo. Au saa nyingine mko ndani ya boti, unazalia ndani ya boti. Sina kwani aibu kwa sisi wakina mama. Atufungulie zahanati. Kwa ndio kero yetu sisi wakina mama.
Kijiji hiki kimekuwa na miaka mingi hakina zahanati, hakina huduma yoyote ambayo ni huduma bora kwa wakina mama, hasa kwa wakina mama, kwa sababu sisi wanaume tuna wafueni kidogo, ila kwa wakina mama sisi wapingaji, kwa sababu sisi ni vijana tunahitaji mafanikio. Kura tutawapa zote, kiongozi yoyote tutampa, ila tu wakitaka tuchafukwe na hapa wapone hapafai, waone vijana hatufai. Ahadi ya kuhusu zahanati ishindwe kutekelezwa, ahadi ya barabara ishindwe kutekelezwa. Nawaambieni ukweli, nawaambieni ukweli, kama mtaiandaa jela kwa sababu ya sisi vijana, basi iandaeni, ila kiongozi atakayekuja na ametoa ahadi na tumemchagua, alafu ameshindwa kututekelezea ahadi zake, alafu dada zetu wanajifungulia tupu hapa. Jamani, hii ipo wazi.
Mheshimiwa Katibu, kuna mama alijifungua mchangani ziwani pale. Ndio maana analalamika. Mpaka nilikuja kumamsha mimi usiku. Nikaenda kumamsha mama mkunga. Yule mama mkunga tufika pale tunakinga nguo, anampanguza mtoto mchanga. Mtoto alizaliwa pale pale mchangani. Na siku nyingine mama mwingine akazaliwa kwenye boti, tuko tunampeleka Kabwe kwenye boti. Tulikinga mashuka. Sio Kakozi yuko hapa. Sasa haya ndiyo yanayowaumiza.
Kwa hiyo nimekuja kuambia mimi kama mshenga wa chama niliyekuja kwenu kuomba posa ya udiwani, ya ubunge na ya urais kwenu kwamba ahadi hizo za posa hizo tutazitekeleza. Tena nataka niseme, ikiwezekana kabla mwaka huu haujaisha, inawezekana tutasuasua kwa sababu tumekosa msimamizi, kwa sababu diwani kama hayupo, halmashauri nayo inabaki hivyo. Katika kipindi hiki chote atakuwa kwenye uchaguzi karibu siku 50, lakini kuanzia mwezi wa 11 na mwezi wa 12 tutajitahidi kuhakikisha kwamba jambo hili leo limekamilika, kwa sababu madirisha hayatengenezi mwaka, hizo furniture za humo ndani hazitengenezi mwaka, hayo madawa ya kuleta humo ndani na vitu vichache vya kuanziwa havifanyiki kwa mwaka, vinafanyika kwa muda mchache, na sisi tuna imani vinafanyika kwa haraka ili tuende kuondolea adha akina mama, watoto na akina baba wa Kalila. Kalila oye!
Lipo jambo la kituo cha afya. Mimi Kalila ni mara yangu ya 4 kama sikosei, lakini mara mbili nimekuja kwa mwaka huu wakati tuko kwenye mchakato wa kura za maoni. Nilifanya kikao pale na ndugu yangu Hashim kwa muda mrefu sana. CCM oye! Naomba umakini. Wamama wote wanaoteseka kwa hii zahanati kutokufanya kazi, hao wamama ndio makuzi hayo hayo wanaokulia wadogo zetu. Nimekulia mimi Kazukamu. CCM oye! Kwa nitakapoingia madarakani kwa ridhaa yenu, niwatoe hofu. Nitashirikiana na mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa serikali za kijiji kuhakikisha moja ya majukumu yetu ya msingi ya awali ni zahanati ya Kalila kufanya kazi. Sawa jamani? Tutahakikisha vifaa tiba vyote vilivyotengwa kwa ajili ya bajeti vinafika kwa wakati ili viweze kutumika.